Mlichotarajia pengine kama Yanga Afrika?
Sisi hatukutarajia kiukweli, kwa sababu sisi imani yetu tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu mbovu ya kawaida, timu yenye wachezaji wazee, lakini sasa mambo yamekuwa tofauti. Unajua huu mpira, ndio maana nakwambia mpira una matokeo ya kigaidi. Hii ndio wote tuamini kwamba mpira una matokeo ya kikatili. Kweli sisi Yanga kutoa sare na Simba mbovu, si Simba yenye timu yenye wachezaji wazee, kweli inauma kwa kiasi fulani, lakini ukirudi sasa kwenye mpira wenyewe, kwamba unakuja kugundua ni kweli mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa ambao si kwetu hatuijui, na kusuluhu. Si kwetu mpira una matokeo mawili, kuna kusale na kushinda. Kwa leo tumepata moja kati ya matokeo mawili, tumepata moja, tumesuluhu na timu mbovu, tumeumia kwa kiasi chake. Lengo letu ni ubingwa, hatukati tamaa, bado tuko moto.
Bana bro, baada ya kutolewa Bernard Morrison mlionekana kushangilia sana. Nini ambacho kiliwapelekea mashabiki wa Yanga mkashangilia sana kutolewa kwa Morrison?
Kwanza yule ni mchezaji ambaye alipata laana kupitia Yanga kwa sababu aliongea vitu vya kijinga, na pia pamoja na hilo tulimwacha kwa sababu alikuwa chizi. Kwa hiyo tulipokuwa tunashangilia, tulishangilia kwa sababu yule mliyemweka chizi hajapata dawa, mwende tena mkampe dozi. No, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka sisi tumeshangilia.
Leo ni miongoni mwa michezo ambayo hajawahi kufanya vizuri Morrison kwenu. Ni laana, ni nini mmempa?
Kama nilivyotangulia kusema, yule tulimpa laana na pia ni chizi, tukasema bwana nyinyi ni watani zetu. Pamoja na hilo tuna utani wa hapa na pale, lakini nendeni mkamtibie. Huyu mchezaji sisi tumemwacha kwa sababu mwende mkamtibie. Sasa kipindi anaenda anatoka, tulitaka kuwajulisha kwamba zile dozi ambazo mlikuwa mnampa bado hajapona. Waendelee kumpa dozi. Lakini pamoja na hilo, kitu kingine ambacho Simba bado hawajagundua au Makolo ambacho hawajagundua ni wachezaji ambao mara nyingi sana kama wale wenye akili finyu, wenye ufinyu wa upambanuaji kwenye akili. Kwa Tanzania hapa ukiona kaachwa na Yanga, achana naye. Kwa sababu sisi sio uwanjani tu, hata nje tunamsoma mtu kisaikolojia kwamba huyu ni mzima au ni mbovu, tunaachana naye.
Bwana, shukrani.
Asante sana.